Yes, sasa ukitaka kufanya automation kwa kutumia AI, inakuwa vizuri zaidi ukitumia platform zaidi ya moja. Kwa mfano unatumia ChatGPT kwa ajili ya reasoning, lakini pia unakuja kutumia let's say Lovable au Bolt.dev au utumie Cursor kwa ajili ya kuprogram au kutengeneza kitu ambacho unakifikiria. Kwa hiyo mostly unakuta kwamba ukifanya kila kitu kwenye platform moja iko smart ndio, lakini inakuwa haiko more accurate. Lakini kama GPT inasifiwa sana kwenye reasoning na iko more smart, hasa kama unatumia GPT-4 Premium, inakuwa iko smart zaidi. Kwa hiyo next time kama una project yako, anza kwa kubrainstorm kwa kutumia GPT, then chukua prompt, iambie GPT kutengenezea prompt ambayo unaweza kaiweka to any IDE ambayo inakuwa powered na AI ili uweze kucode based on the prompt ambayo imetoa. Then baada ya hapo hautafanya kitu chochote, AI ita handle everything. So you wanna learn more tips about AI, just follow me and subscribe on YouTube.